Kamati ya bunge inayoshughulikia utekelezaji wa sheria mbadala iliyokuwa inazuru baadhi ya maeneo katika kaunti za Murang'a na Embu ilikabiliwa na hamaki ya wakulima waliokuwa wakiandamana kulalamikia malipo finyu ya bonasi ya zao la chai waliolipwa mwaka huu. Wakulima hao waliwataka wabunge hao kuingilia kati hali yao. Wakulima hao wa majani chai wameunga mkono wa mabadiliko yanayoendelea katika sekta ya majani chai, wakisema kuwa sheria mpya ni dalili ya mwamko mpya, ila wanalalamikia hatua ya kulipwa bonasi ya chini mwaka huu.
Hiyo makampuni hatujui ni ya nani au ni ya nani au ni KTDA inawekwa hapa ichukulie pesa, kwa sababu pesa ile wanatumia ni si zetu, si za KTDA. Wanaweka, wanaenda, wanakuja kutukopesa.
Wakati wa ziara ya wanachama wa kamati ya bunge inayoshughulikia utekelezaji wa sheria mbadala ili kujua maoni ya watu kuhusu sheria zilizopo katika viwanda vitatu vya kaunti ya Murang'a, wakulima waliwataka wabunge hao kuingilia kati na kuhakikisha wanapata malipo bora ya majani chai.
Tukiwekewa guarantee minimum returns yawezesha serikali iingie kwa treasury ndio isaidie mkulima wa majani chai.
Tusipofanya value addition, tutaimba hii wimbo ya mkulima, ya mkulima, ya mkulima na hatutaenda mahali. Kama wale wana produce nusu yetu na wanapata mapato kubwa kuliko sisi, kwani answer iko wapi? Siko hapo kwa value addition.
Waliokuwa wakiwakilisha KTDA wakiongozwa na wenye viti wa viwanda hivyo walidai kuwa ushuru uliowekewa majani chai pia unaathiri mapato ya wakulima hao.
This is the largest tea, I mean, is the largest agricultural sector in this country, and we should avoid issues from individuals as we are doing this Tea Act.
Kamati hiyo inaangazia maoni ya wakulima kuhusu mswada wa majani chai uliofikishwa bungeni.
Washa factory iwe na company secretary wake, yule atakuwa answerable to the farmer kwa mwajiri yake.
Kenya tuko na Electoral Commission. Sasa tukifanya election ya directors iwe conducted na KTDA, na KTDA watakuwa na conflict of interest, watafanya yule director wanataka DA asiwe anaangalia kazi yetu mzuri.
Ukirudi kule bunge tuende tufanye tunaitanga msasa, si hapo ni sawa?
Wakati huo huo, kamati hiyo pia ilizuru kaunti ya Embu ambapo wakulima waliweka wazi malalamishi yao. Wakulima hao wa majani chai wanatumai kuwa sheria mpya zinazoangaziwa zitatekelezwa na kuokoa kutokana na unyanyasaji wa miaka mingi.